Gilly Bonny Online TV.
Mkutano wa 10 kikao cha 5 bunge la 12 unaendelea bungeni mjini Dodoma, ambapo wabunge wamepata nafasi ya kutoa michango yao mbalimbali. Miongoni mwa waliosimama kutoa mchango wake ni mbunge Esther Matiko, ambaye pamoja na mambo mengine amezungumzia suala la mfumuko wa bei na kusema maisha ya Watanzania ni magumu sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika 5 chache, lakini nitajitahidi kuweza kuchangia atakachoweza. Kwanza kabisa napongeza maoni ya kamati zote mbili na hasa kamati yangu ya budget. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajielekeza kwa mwenendo wa ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kwamba kwa malengo ambayo wamejiwekea serikali wanafikia asilimia 95, 96 kwa maana trilioni 24, 25. Lakini kiuhalisia kama tukiweza kudhibiti mianya yote ya upotevu wa mapato, kama tukiweza kuexhaust rasilimali tulizonazo kama nchi, tuna uwezo wa kukusanya hata zaidi ya trilioni 40 na kuwa sio tegemezi kwa washirika wa maendeleo. Tuna uwezo huo na nitaenda kubainisha Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia changamoto ambazo zimeainishwa kwenye taarifa yetu ambazo zinapelekea upotevu wa kodi. Mathalan tuna hizi mashine za EFD. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, tafiti zikifanyika kwa kina, na mimi mwenyewe nina ushahidi na nimeshasema mara kadhaa kwenye kamati, wafanyabiashara wana hizi EFD mashine lakini ni real sense hawazitumii. At the time ukienda wanakuambia ni mbovu. Wakati mwingine ukienda unamkuta mfanyakazi anakuambia bosi amefungia. Kwa hizi zote zinapelekea upotevu wa mapato. Lakini kingine Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaelezwa kwamba pamoja na kwamba walipa kodi ni wachache sana kwa taifa letu. Tunaambiwa wako milioni 4, lakini katika hao milioni 4 wanaolipa kodi ni milioni 2 tu. Sasa kama ni hao milioni 2 wanalipa, tunafika hizi trilioni 24, 25. Tukiziba mianya yote ya upotevu wa fedha, hata hiyo trilioni 40 inayosema ni chache sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ambalo pia linapoteza haya mapato, kwenye taarifa ya mkaguzi wa hesabu za serikali ya mwaka 2021 imeonyesha kabisa kwamba kuna malimbikizo makubwa sana ya madeni madeni ya kodi ambayo yakusanywa. Inaonyesha mwaka 2019 2020 madeni ambayo yalikuwa hajakusanywa ni trilioni 3.8 0.86, lakini ilivyokuja 2020 21 yakaongezeka kwa asilimia 96 na kufikia trilioni 7.54. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya madeni kama yangekuwa yamekusanywa yangeweza kuongezeka sehemu kubwa sana. Tuna changamoto nyingi kubwa, tungekusanya haya mapato ya trilioni 7.54 mathalan yakaenda kwenye mfuko wa barabara ambao wanahitaji trilioni 2.4 tu kuhakikisha wanaimarisha miundombinu ya barabara kwa maana ya TANROADS na TARURA. Leo mvua zikinyesha hapapitiki, si vijijini si mijini. Trilioni 2.4 tu ukizichomoa kwenye hizo trilioni 7.5 ambazo CAG ameainisha hapa, kama yangekusanywa kwa wakati haya madeni ya kodi. Lakini sio hilo tu, yangeweza kujenga barabara ambazo kwenye utekelezaji wa mpango inaonyesha kuna barabara zina zaidi ya miaka 10 zipo kwenye upembuzi yakinifu na uchambuzi, zingine zimejengwa kilomita kadhaa na kutelekezwa. Tukiweza kufanya kwa uadilifu makusanyo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kujenga taifa. Lakini ukichukua trilioni 2 tu ukapeleka kwenye sekta ya afya, ambapo kwa sera ya afya tunataka kila kijiji kiwe na mtaa, kiwe na zahanati na kila kata iwe na kituo cha afya. Nikikopa tu alichokisema Mheshimiwa Kakunda juzi, milioni 100 inajenga kituo zahanati nzuri tu. Katika trilioni 2 hizi uchukue milioni 800 tu upeleke kwenye zahanati, utajenga zahanati. Nilikuwa nakokotoa hapa. Una uwezo wa kujenga zahanati 8,000. Zahanati 8,000 unapeleka zahanati 7,000 kwenye vijiji na zahanati 1,000 hata kwenye mitaa. Umetatua pakubwa sana kati ya vijiji 12,000 kwenye ambazo tuko nazo sasa hivi. Lakini ukachukua trilioni 1.2 ambayo inabaki kupeleka kwenye vituo vya afya, una uwezo wa kujenga vituo vya afya 2,400 katika kata 3,900 tulizonazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia sasa hivi ni chache sana zimetimika. Lakini usishie hapo. Juzi walikuja nishati kwenye bajeti wakasema kwa bajeti ambayo tunawatengea sasa hivi itawachukua takriban miaka 18 kuweza kupeleka mradi wa REA kwenye vitongoji na vijiji, kwa bajeti ambayo ni ya trilioni 6 tu iliyoko mbele.
Sasa tuchukue tu trilioni 3.14 kutoka kwenye hizi ambazo zimeacha kukusanywa kwa muda wote huu, tunaweza kupunguza kwa gap kubwa sana, wananchi wakapata umeme wa REA na wakakuza uchumi, wakazidisha usalama kwenye maeneo yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na likaongeza kwenye pato la taifa. Sasa ni kwa nini tunashindwa kutekeleza haya? Kamati imeeleza vyema, tuweze TRA au serikali ihakikishe inakuwa na mifumo thabiti ya kudhibiti ubadilifu au upotevu wa mapato unaofanywa na TRA na Tanzania. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyakazi tulionao wanahitaji 8,000 wapo 6,000. Juzi kamati yako ya budget ilitembelea Uturuki. Kule TRA yao wana wafanyakazi 28,000. Leo tungekuwa na wafanyakazi toshelezi hapa tukainvest kwa wafanyakazi rasilimali watu. Hawa watu ambao wana EFD hawazitumii, hawa watu ambao wanakwepa kulipa kodi, ambapo wapo kwenye kanzidata wangeweza kulipa kodi. Tuajiri waliofikia 8,000, lakini pia tuajiri wa kudumu na wengine wa kimkataba, like tufanye kama piloting tu. Hebu tuweke, kuna watu wengi wamesoma mambo ya kodi hao, tuajiri kwa mkataba like miaka miwili mitatu, tuone mapato yatakusanyika mara ngapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukifanya hivi tunapoteza mapato, wakati tungewekeza kwenye rasilimali watu tungeweza kukusanya fedha nyingi sana na kupeleka kwenye maendeleo ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaishauri sana serikali, na niliomba hata bunge lako hili liazimie katika vipaumbele vyetu, walau tuwezeshe TRA wao wanafanya kazi wa kutosha, wawe na mifumo imara ya kuweza kugundua huu upotevu wa fedha. Lakini pia tunaambiwa kuna wafanyabiashara wengine ambao bado hawajaunganishwa kwenye mfumo wa kidijitali wa kufanya marejesho ya kikodi. Sasa kama hujamuunganisha, ni definitely mapato yanapotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna Watanzania ambao wanafikika huko chini maskini kabisa, lakini ukuta wanabana walipa vikodi vidogo vidogo, ndio vile kwa Mungu kufanya hivyo, wakati tuna mianya mikubwa tunaipoteza ambayo tungekusanya na kuweza kuisaidia taifa letu. Niende kwenye mfumuko wa bei, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka sana. Ukiangalia mfumuko wa bei kwenye kapu la bidhaa zinazotumika kupima mfumuko wa bei, vyakula na vinywaji visivyo na kilevi vina uzito wa takriban asilimia 28.2. Usafiri wenyewe na asilimia 15 pale. Nyumba, gesi na nini vina asilimia 14. Hivyo ndio vimebeba uzito mkubwa. Lakini ukiangalia Januari 2022 na leo Januari 2023, nijaribu kupita tu kwenye masoko kuangalia. 2022 mfano maharage yalikuwa kilo shilingi 2000. Lakini leo kuna ni 3600 na kuna mengine mpaka 5000, inategemea na category. Ukija kwenye mchele ulikuwa 1500 mpaka 1800 mpaka 2000. Leo ni 3600 mpaka 4000, inategemea pia na category. Ukija kwenye sembe ndio kabisa imeshuti pakubwa sana. Ukienda kwenye ngano kilo 25 ilikuwa ni 27,000, leo ni 45,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, maisha ni magumu sana. Watanzania purchasing power yetu iko chini sana. Leo ukitembea mtaani ukakuta watu wana depression, afya ya akili. One of the reason ni hii. Hebu tujitahidi tuone ni jinsi gani tunaweza tukafanya tufanye standardization ya bei hizi kwa Tanzania. Mtanzania wa kawaida hawezi akafford. Mimi mwenyewe tu hapa at a time nikipewa bill naona hela nyingi sana. Asikwambie mtu Mtanzania maskini wa kule kijijini anaumia sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua umenivumilia muda ni mchache, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko. Nilimwita Mheshimiwa Felista Deogratias Njau.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.